Ili neno limefika na tumechelewa. Kama Mwai tutaongea baada ya hapa, lakini ni kujitambulisha tu. Alafu baada ya hapa kama kuna maneno tutaongea baadaye.
Basi Bwana asifiwe. Mimi ni mgeni boma hii na boma hii ni Bamwai. Na ningeomba kidogo tu nikaribishe wageni yangu watatu, watumie tu dakika 5 tu. Basi wale mtiwa, mimi sijajua familia na hata nimeomba nikiwa nje, jamani, eyoko na ruhusa tu, mahali nimetoka ni mbali, na wakati mmekuwa na nafasi ya Bamwai nimekuwa mbali jamani. Jamani, mungekujako na mama. Okay. Nasema tu majina.
Mamwa mutyo sana Kapchos ng'alek chekonyor.
Kalisha kidogo.
Mamwai kila Kein Angiraten ak anmetab tambasta.
Amwoe kila mutyo mising. Akai kebeshe kikaste.
Bukani kekureno Protas Rotich, ni Bamwaitab Kaitiny. Akile leye kilo angititir ak muren kwa sababu legok chemi kai kicheku ani kama Bamwai kiakoni lekwet imani ngene matinye ng'alek chechong'e kwa sababu ng'alechu komur ama naketuyo ama kingetake ngene mamwa le Bamwai mutyo leye rucho lagokuk mechai amu chicho kakwane sang takicheku ani bandachoni aiwakse kile leye ara mine kinye mabonde chechak swache Bwana wabariki kinya mita katoke lokoret mamwai mani chichong'e.
Tafadhali.
Kongoi Bamwai kabisa. Alafu ikakingeting bonginying. Kwa hivyo baada ya siku ya kesho unaweza kuja alafu tuongee sana. Sasa hii familia imeomba kwamba wanataka waimbe wimbo mpaka pale, alafu wakuja waketi. Kwa hivyo haraka.
Tusimame wote wanapoelekea kwenye choo. Tumekaa sana. Tusimame, tafadhali. Tusimame, Peter. Peter. Tusimame kila mmoja, tumeketi sana. Imefika wakati hatutawakalisha. Kwa heshima ya mwenda zake, ndugu alikuwa mpendwa, kila mmoja kwa njia moja ama nyingine, tusimame. Lipo, angalia mwenzako, msalimu salamu za mwisho na mwenda zako.
Utakuwa Mwanga nyumbani mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo.
Ambia yeye karibu. Wanapoelekea kule, naomba kila mmoja
Nitapata mkononi mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo. Safari, safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo. Sitaziku
Asante kila mmoja, nashukuru uwepo wenu. Wacha tupate nyimbo ya nusu. Kwa hivyo nataka tu kanisa andalizi, popote mlipo, msimame tu, muinue mkono juu. Simama bure. Kanisa andalizi, umetoka mahali popote, simama tu. Simama kwa miguu yako, inua mikono juu. Kanisa andalizi inaitwa Message Believers, ujumbe waamini, ujumbe wa wakati. Ndio unaona wameinua mikono juu, ndio wamekuwa karibu na mwenda zake. Kuna makanisa ambao pia wako hapa, wachungaji ambao si wa mrengo wetu, tafadhali simama, inua mikono, muda haituruhusu. Naomba popote ulipo, inua tu mkono, tunatambua uwepo wenu, shirika wenu kwa kila hali. Twasema asante, mubarikiwe, asanteni kabisa.
Asante, Bwana awabariki sana. Nashukuru kwa sababu ya jinsi imekuwa. Mambo ya ndugu Musa ni mengi sana, na wakati mwingine ni vizuri. Mimi ni mchungaji, tumefanya kazi na Musa, amenilea, kisha nimefanya kazi naye, na nashukuru Mungu kwa sababu kwa kuishi katika Kristo, maana maisha ya wokovu pia Mungu awainue. Kapkara nimetembea na kanisa karibu yote, na pia mnasema Musa na warafiki hapa, hata huko Kapkara si washiriki wa kanisa ya Neno, lakini marafiki tu wale. Musa akija huko akihubiri na wasikie, walisema hakika kama huyo mtu amekufa, wacha tu tufike mchungaji. So wapendwa, vile ana watu hapa na vile imesemwa, hata sisi tuna watu wamekuja tu, ni majirani tu ya kanisa yetu, lakini wamekuja waka hapa. So tafadhali, from Kapkara, wala majirani wetu, hebu simama majirani wetu from Kapkara, simama, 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 mkono, simama.
Majirani wetu, Simama tu.
Mama, wameenda. Ya, huyo ni jirani tu ya kanisa. Na alisikia ya Mama Violet, asante. Walisikia tu, wao wanasikia tu mahubiri ya ndugu Musa. Na wengine wako, there are about five, karibu wengi wangekuja hapa, lakini please, Mungu na awabariki sana na awainue sana. Mimi naitwa Kones Morris, natoka Kapkara.
Mtanisamehe sana wachungaji wa kanisa la Ujumbe wa Wakati, msimame tu tafadhali. Simameni tu wachungaji wote wa kanisa wa Ujumbe wa Wakati. Simameni tu. Muinue mikono yenu. Najua mmefanya kazi naye, nawashukuru. Asanteni, mbarikiwe. Haya, tuleta mhubiri, tukie nyimbo, tusimame. Mimi naitwa Mchungaji Noah Leket, natoka.
Sehemu yangu, tutaimba tu wimbo yenye tunajua.
Tunaimba nyimbo tunaelewa wote, tusimame tunapoleta mhubiri kwa heshima ya Mungu. Bado unapumua, shukuru Mungu.
Tunapigia Bwana makofi tunapoimba.
Pigie kila mmoja, pigia Mungu makofi.
Bwana.
Hata Musa asikie kweli una, tafadhali. Pigia Mungu makofi mahali popote ulipo.
Yangu wewe.
Katika safari yangu
tatembea
na wewe. Ibada ya Musa inakamilika wakati tunaimba na kusikia neno.
Amen. Pamoja.
Na wewe.
Katika
safari yangu.
Haleluya.
Hapa
Father. Thank you for your presence. Lead us, Father. Lead the church, Lord Jesus. Blessed lead us, Father. As
Wetu wa mbinguni,
we approach your throne. Hero
kupitia kwa kuaga
fought a good battle,
ambaye amepigana vita vizuri katika maisha, katika siku zake za maisha, na tuko hapa kuweza kusherehekea kila ambacho Jehova, tukikabidhi kila muombolezaji
and here to celebrate his what he went through. Committing every brother, every sister, every and even the relative
wote, majirani na hata jamaa
where he has served.
ameitumikia.
We ask for your grace that they abide with every mercy.
Tuna neema yako tunapokuja mbele za kiti chako cha enzi.
I am weak, but I'm strong.
Mimi ni mdhaifu, lakini wewe una nguvu.
I'm not better than nobody, Father.
Mimi si mwema kuliko yeyote, lakini wewe ni mkuu kuliko kila mmoja wetu.
But Lord, you are greater than all of us. It has my heart to speak your word.
Na nilipokuja tu kunena neno lako, ni nguvu niweze kuzungumza kilichotoka kwako ambacho watoto wako wanataka kusikia kutoka kwako.
Help me and give me strength to speak from thee, because your people will hear from you. I ask for your grace.
Na kwa neema yako katika jina la Yesu naomba.
For in Jesus' name, I believe. May make it forward.
Tutaweza kaa kwa muda mfupi.
I want to salute my friends,
Salamu zangu
and ministers from Uganda, Oma, Chepkaka,
na ndugu pia kutoka Bungoma, yangu kwa familia,
to the family, Pastor, Bishop Pastor Richard,
hata kanisa la Kitalale,
and also the community,
marehemu yetu ndugu yetu, na najua
and I know there
hata ndugu yetu mpendwa Kiberenge kutoka Bungoma
from my deacon in Darakwa Omirilia,
na hata kanisa makanisa mengine na kutoka kanisa la Nakuru.
and from Nakuru Church. Praise God.
Bwana ainue. Anasema ni pole kwa kumpoteza Bwana baba,
A pastor, relative to many.
hata jamaa wa wengi.
Support all of you,
Wacha Mungu,
because God knows what it takes to fix that position.
maana Mungu anajua kile kinachofanyika. Hakuna anaweza jaza lile pengo, lakini inachukua Mungu.
But it takes God, because he knows what to do.
Pengo.
God has got his own reason to have taken him home.
Mungu ako na sababu zake kwa
We are going to see him.
hivi karibuni tunaenda kumuona.
I'm very sure.
Kama ungeniruhusu kwa dakika 2 ama dakika 5,
For 5 minutes or 2 minutes, to allow this that was here first.
oh, kwa wimbo maalum ambao ulikuwa hapa,
I will
nitakuona katika unyakuzi.
Tunaweza imba wote pamoja huo wimbo.
As you stand, as you are praying,
Vile mnavyoniombea ninapofungua Biblia. Tunaweza simama wote kwa pamoja.
we sing
Wako wapi?
that song for us, that song, I will see you in the
Kuzini.
Where they born
Never meet again.
Ah, glory.
Tafadhali omba utulivu.
See in the rapture, I see over there. Live and reign forever. I'll see you in some sweet day. Brother Moses? Yes, I see you in the rapture. I see you in the rapture. I see you at the man. That we forever, yes. I see you in the raptures. Day. I see you in the rapture. See you in the rapture. Rapture, some sweet day. Who there with the blade will live and reign. I'll see you in.
Kuona unyakuzini. Siku moja, siku moja nitakuona unyakuzini,
God bless you, precious sister. That is my prayer. I'm going to see Pastor Moses
kwamba katika unyakuzini.
before the rapture.
Kabla unyakuzi
They are going to know them and we shall greet them
inuliwa, tutawajua, shiriki na wao baada ya ushindi.
after the victory. To the Bible.
So nataka tufungue Biblia zetu
9:12.
mlango wa 9 Ayubu. Omba tutulie, tutulie, tusikize.
Behold, he taketh away, and who can hinder him? Who will say unto him, what thou hast?
Tazama, yuaukamata, ni nani awezaye kumuuliza wafanya nini?
He takes, and nobody can ask him a question.
Ananyakua,
He has taken Moses.
muulizaye swali. Amemchukua Musa, muulizaye swali.
Job 14
Ayubu,
to 4.
Ayubu mlango wa 14, tutaruka aya ya 7, alafu tutaruka aya ya 10
Then we jump to 10 to 14. Few days and full of troubles.